Nalingi naloba na bino, napenda tuongee pamoja na batu ya Katanga, niongee na batu ya Uvira, niongee na batu ya Bukavu, niongee na batu ya Burundi, batu ya Tanzania. Mbo niongee antuka na peuple mobimba. Napenda niongee na mweye antuka ni Mungu, Mungu wetu ni wa bien sana, Mungu iko mzuri sana. Pamoja na kazi ya Mungu, pamoja na kisi tuko tunatembea hatua kwa hatua, tuko tuna avance na kuavance. Kwenye huko nataka nikwambie mwimbaji mwenzangu, usivunjiki moyo, endelea kumtumikia Mungu, endelea kufanya kazi ya Mungu, kwa maana Mungu njoo analipaka, Mungu njoo anainuaka mtu. Balobaka halongolaka na se atombo deja likolo, kwa maana aza Nzambe, Nzambe ya nyoso. Mungu njoo anafanyaka vikubwa, Mungu njoo anapatiaka kile kenye mtu anataka. Inabidi kwanza ujue kenye uko unafanya kitu gani, kitu gani, gift gani Mungu aliweka ndani mwako juu ufanye vinene. Usitumainie watu wakufanyizie vinene. Cha kwanza kwanza ujijue we ni nani. Ukishajua wewe ni nani, kwa msa utajua ni hatua gani utamtumikia Mungu na kutembea pamoja na Mungu. Sasa mama Esther alitaka kujua kwamba yeye ni nani. Kupita mama Esther, familia yake yote, familia mobimba, nyumba yake yote iliokoka, nyumba yake yote tena muogopa Mungu, nyumba yake yote tena mapenzi ya Mungu. Na mipango yenye Amani alikuwa anapanga juu ya kuangamiza familia yake ilishindwa. Juu mama Esther alijijua mbele za Mungu nitafanya vitu vinene, mbele za Mungu nitatembea pamoja na Mungu. Na kwenye huko esko unatembea pamoja na Mungu, amini tu projet yenye uko nayo, mpango wenye uko nayo, mtu asikuogopeshi wala mtu asikurudishi nyuma. Kama Mungu ameweka kitu ndani mwako, inabidi watu wakione. Usitamani watu wakufanye wewe ukione, bali tamani kwanza peke yako mwenyewe, jua kenye kiko ndani mwako na kile kenye Mungu amekupatia, ufanye kazi ya Mungu. Ndani ya Bwana huduma ni nyingi sana, kuna uimbaji, kuna evangelization. Unaweza ukafanya vitu vikubwa kwa maana Mungu alikupatia na Mungu anakupatia. Bakia mapenzi ya Mungu, mpende kwa maana Mungu anakupenda sana.